Tunanadi kahawa mwezi wa 11, lakini tunakuja kupata pesa hizo mwezi wa 3 ambapo tayari kahawa ina matunda, lakini pembejeo zile zinakawia kufika, hivyo kahawa inaharibika na inakuwa haipo katika ubora unaotakiwa.
Tunaomba serikali itutazame kwa jicho la kipekee kwamba sisi kama wakulima wa kahawa itusaidie bei kuwa vizuri, itutafutie soko, sehemu nzuri ya kuuzia soko.
Changamoto ambazo tunazipata ni kufuatana na pembejeo, madawa, kwa mfano kama ile ya kuua wadudu na pamoja na mbolea.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji, ikiwezekana tufike hata tani 6,000. Kwa sasa hivi katika mwaka huu wa fedha hadi sasa tumeweza kuzalisha tani 1654, ambacho bado ni kwa kiwango hiki bado ni kidogo kulingana na matarajio yetu.
Mradi huu unalenga kushirikiana na wazalishaji ama wakulima wa kahawa kutatua changamoto hizo zilizopo kwa kuwajengea uwezo, lakini pia kuwaunganisha na watoa huduma mbalimbali kwenye mnyororo wa thamani ili kuweza kutatua changamoto zao, wakiwemo wanunuzi, watoa huduma wa pembejeo na wazalishaji wa miche kama taasisi za utafiti, ili kuweza kupunguza hizo changamoto walizokuwa nazo.